Nikaenda mpaka kwenye, nakaa hapa naona kile kituo cha daladala cha airport, nikasogea nikaenda pale. Nilipokwenda kakuta wamama fulani, kamkuta mama mmoja akaniambia, mbona hivyo uko hali hiyo? Nikamwambia sijisikii vizuri, naumwa. Unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda hospitali. Sasa utaweza kupanda daladala? Nikamwambia naweza, nadhani naweza kupanda. Lakini kwanza najifikiria kupanda daladala hali ile, time zenyewe ni kubwa sana, maanake ni saa 11:30 alfajiri. Kwa hiyo nikakaa, yule mama akaniambia sababu upumzike kwanza. Kwa hiyo mimi nikakaa tu pale na yule mama, baadaye akanisimamishia gari ya taxi, nikaingia, nikaenda zangu Aga Khan Hospital. Nilipofika Aga Khan Hospital, yule daktari hakuwepo, ndio nilimkusudia. Kwa hiyo nikamwambia yule dereva kwamba nisubiri, akanisubiri pale pale, kwenda kuuliza, nilipoambiwa hayupo, nikaenda zangu Regents Hospital. Nilikwenda pale mapema sana, lakini nilikuwa nimekaa tu, sikutaka kuonesha kama kuna kitu chochote. Kwa hivyo nikasubiri mpaka nilipopata muda, watu walipoanza kuingia ingia, ndo nikaingia kwa daktari na akanipa mapumziko kidogo pale, akaniandikia vipimo vingi tu. Nikaenda kupima kwa sababu nilikuwa nijisikia kama naumwa kama malaria, nguvu zimeniishia. Akaniambia unatumia dawa gani? Nikamuonyesha dawa zangu ambazo natumia kawaida. Akaniambia sawa, hizo tumia na nyingine akaniongezea. Kwa hiyo mwenyewe huwe natembea kawaida na mfuko wangu wa dawa mara zote, sababu niko na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo hizi ndio dawa zangu ambazo nilikuwa natumia, na wakaniongezea dawa nyingine. Muda huo ndio nikampigia simu Onesmo kwamba nipo salama na naomba uje hapa hospitali. Kwa hiyo Onesmo alikuwa anarudi kanisani, akaja akanipitia, akaja akanichukua na tukaenda zetu kwenye Central Police kutoa taarifa ile jana jioni. Almost masaa 5 tulikuwa pale mpaka saa 4 za usiku ndio tukaondoka. Hiyo ndio taarifa fupi ambayo nimeona nikuambie. Nilikuwa naandikiwa ujumbe kwa simu, nilikuwa napigiwa simu, nilikuwa nafuatwa ofisini si mara moja si mara mbili. Nimeshawahi kufuatwa na gari nikafukuzwa, nikataka kugongwa si mara moja wala si mara mbili. Na hayo hayajanianza juzi. Mimi ni mwandishi zaidi ya miaka 20 sasa. Kwa hiyo hiyo ni moja katika changamoto kubwa ambayo nakabiliana nayo. Mimi nishawahi kupigwa katika mkutano mbele ya rais wa Zanzibar, mbele ya rais na mapolisi wapo. Aliyekuwa mshauri wakati ule akamuomba rais anipe ulinzi, akaomba jeshi la polisi nichukuliwe nipelekwe nyumbani kwenye mkutano wa hadhara. Kwa hiyo vitisho mimi nafanyiwa sana, na nimeshawahi kuripoti polisi si mara moja si mara mbili. Kama wiki 2 nyuma nimekwenda kutoa taarifa polisi baada ya kufuatwa na kufukuzwa kwa gari, na nikatoa taarifa katika kituo cha Madema, nikaelezea hali halisi ya vitisho ninavyofanyiwa. Kwa hiyo suala la vitisho kwangu miaka mingi nakabiliana nao. Suala la pili kwamba labda ni trick. Sina uwezo wa kukufanya dadangu uamini kama ni kweli au si kweli, lakini hata mimi ingelikuwa wewe umenielezea kama ninavyoeleza mimi, ningekuona muongo. Lakini kwa kuwa mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, sina sababu ya kusema uongo. Sioni kitabu cha dini kinamwambia mtu aseme uongo. Sioni sababu ya kusema uongo wakati mimi wanaonijua wananijua namna gani ninavyopenda kufanya kazi, ninavyopenda kutetea haki za watu. Kwa hivyo kwanza kupigwa kwangu mimi nimeona si kitu kikubwa kuliko kuzuiwa kufanya kuandika habari, kwa sababu nilikuwa najua katika kipindi hiki watu wengi wangependa kusikia sauti yangu, wangependa kuona maandishi yangu, story, wangependa kuona makala zangu na uchambuzi wangu kuhusiana na uchaguzi wa marejeo. Kwa hivyo hata siku moja nisingependa nijiweke pahala halafu nijifungie halafu niseme nimetekwa. Lakini mimi naweza kusema kitu kimoja, masuala ya kutekwa, waliokuwa hao walionikamata walikuwa wakisema kwamba hili si lako peke yako na wapo wengine. Walikuwa wakinikumbusha mambo waliofanyiwa Absalom Kibanda.
Walikuwa wakitaja masuala ya ulimboka. Kwa hivyo haya si lisila mmoja. Tunaposhindwa kuwa na solidarity, tunapokuwa hatuunganishwi na taaluma yetu kama waandishi wa habari, tukasaidiana, tukakemea uhuni huu unaofanywa leo, mjue kwamba leo Salma, kesho mwingine. Kila mtu linaweza kumtokezea suala hili, na ni machungu makubwa sana unapokamatwa na ukalazimishwa kufanya kitu ambacho usingependa kukifanya, kulazimishwa kusema jambo ambalo usingependa kulisema, kulazimishwa imani uwe nayo kama aliyokuwa nayo yeye, ni hatari kubwa sana. Si kunyima demokrasia, lakini ni ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu ambao tunapaswa kama Watanzania kusimama imara na kutetea haki zetu na kutetea haki za watu, sio kuishi peke yake, lakini hata uhuru wa kuandika habari na kupata habari. Kwa hivyo nilichofanyiwa mimi, jichukulie na wewe wakati wowote linaweza kukufika. Usione kwamba leo limemkuta Salma ukadhani kafanyiwa Salma, kadhamiriwa. Mimi nateswa, napata tabu kwa sababu ya kazi ninayoifanya. Nimeandikiwa vitisho mara ya kwanza wakati wa uchaguzi huu wa marejeo, nilipoandika, nilipohoji fedha za serikali bilioni 7 zinakwenda kwenye uchaguzi wa marudio, nani kaziidhinisha fedha hizo? Nikatafuta wanasheria, wakaandika vifungu vya sheria, na ndo mwanzo wa kuanza kupata matatizo. Kwa hivyo kama mwandishi ambaye unapenda kuhoji, kama unapenda kuandika taarifa ambazo zimejikita kwenye taaluma, lazima utapata tabu. Hii ni changamoto kubwa kwetu kama wanahabari, kama Watanzania tunapaswa kusimamia na tusiandike, tusitegemee kuandika habari za kuwafurahisha viongozi tu, wakati taifa letu lina matatizo chungu nzima ambayo yanapaswa kuandikwa na kutolewa. Kwa hivyo ni muhimu sana kujiimarisha katika kuona lile haki za watu zinasimamiwa, na mimi sitorudi nyuma katika kufanya kazi zangu. Nimeteswa, nimeumizwa, nimeumia kimwili na kisaikolojia, lakini I will never give up. Hali kwa kuona wenyewe, mimi siwezi kuongea kama ninavyoongea sasa. Anayemjua Salma anajua Salma ni mtu aina gani. Hata nikiumwa watu wananijua na kuwa vipi. Lakini sasa hivi napata machungu makubwa sana kwa sababu ya kile kipigo nilichokuwa nimekipata. Naumia kwa sababu nikiongea naumia kwa sababu nilikuwa nimepigwa mabuti sana, nimepigwa vibao na mwili wangu ulikuwa umevimba. Kwa hivyo yale maumivu ya siku mbili mle ndani yameniumiza sana, na sikuwa nalala kwenye godoro, nilikuwa nalala chini. Kwa hivyo mimi na matatizo ya mgongo na nimeshatibiwa India na matatizo ya moyo. Kwa hivyo yale walichonifanyia ni mateso, ni kuniongezea maumivu ambayo kiufupi nimeyakubali. Nimeyakubali kwa sababu si kila mtu Mwenyezi Mungu anamteua kuwa mtetezi. Mungu amewateua wachache kwa ajili ya kuwatetea walio wengi. Kwa hivyo mimi najihesabu ni mmojawapo wa nitakaopokea mateso na maumivu kwa ajili ya kuwatetea wale wanyonge wasio na sauti, wale walemavu, wale wanawake wanaonyanyaswa, wale watoto wanaodhulumiwa. Kwa hiyo mimi nitasimama imara, wala suala hili haliwezi kunirejesha nyuma katika kutetea haki. Lakini suala moja tu ambalo ningependa mlijue kwamba kama hili suala sio la kweli, polisi wakitaka kufanya uchunguzi wanaweza kugundua, wanaweza kujua nani alijua kama mimi nakuja Dar es Salaam, kama polisi au vyombo vya usalama havina taarifa. Wakati decision ya kuja Dar es Salaam nimeamua saa 6, nimekata ticket na nimekuja zangu Dar es Salaam. Hii simu nilopiga nimetumia kumwambia mtu nakuja Dar es Salaam. Nani alijua kama mimi nakuja Dar es Salaam kama vyombo vya ulinzi havijui? Simu yangu muda mwingi ilikuwa wazi, siitumii tu nilikuwa, lakini ilikuwa wazi. Kwa hivyo wangeweza kutrace, wangejua mimi wapi nipo. Taarifa baada ya mimi kuandika message moja tu ya kumwambia mume wangu nimeshakamatwa, hiyo tarehe 18, ni hiyo tu ambao wale watu wametoka, na nikazungumza na Deutsche Welle, sikuandika tena, lakini simu yangu ilikuwa wazi, na yeye kaenda polisi, kaweka taarifa, kaweka namba ya simu ambayo mimi nimetumia. Kwa hivyo ilikuwa polisi wafanye kazi zao kwa mujibu wa maadili yao inavyowapasa. Lakini mkitaka kurudi Tizameni mitandao ya kijamii imeandika nini kuhusu mimi. Kuna watu wamevipongeza vyombo vya usalama kwa kumdhibiti mchochezi Salma na Deutsche Welle na Mzalendo. Sasa nani mkweli katika hilo? Ikiwa mimi nimejiteka, kwa nini vyombo vya usalama vinasifiwa? Kwa nini vyombo vya usalama vinapewa pongezi kwa mimi kukamatwa? Halafu unakuja kuniambia kwamba mimi nimejiteka. Nina wazimu kiasi gani nikajidhalilishe, nikajiumize, nikajinyime raha ya kutoa uhuru wangu wa kuwa free, na niache kufanya kazi na nijiweke ndani, wakati ninajijua mazingira yaliyokuwepo ni mabaya na ni ya mateso, na huku mimi ni mgonjwa. Na mnaweza kuuliza mbona simu umeachiwa? Lakini kama Onesmo alivyosema kwamba hata Ulimboka alikuwa na simu yake hakunyang'anywa, naye pia alipotekwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashangaa sana kwamba mtu akiniambia kwamba huoneshi kama umepata madhara, madhara yangu nilopata ya kimwili na kisaikolojia, lakini mimi mwenyewe nashangaa kwa nini niko hai. Walikuwa na kila sababu ya kuweza kuniua, sababu wasingeonekana na mtu, walikuwa peke yao, wangefanya chochote wangeweza. Wangeweza kunipa sumu, wangeweza kunipiga risasi, wangeweza kunikata mapanga, lakini Mungu pekee ndo alinihifadhi. Na nashukuru kwa wale wote ambao walijitokeza kutetea na walisaidia mpaka kupatikana kwangu mimi pamoja na vyombo vya habari. Nawashukuru sana familia yangu na mtandao wa kutetea haki za binadamu pamoja na mashirika haya ya Tanzania Media Council pamoja na Jukwaa la Wahariri. Nawashukuru sana.